Mimi Martina Kabisama, mkurugenzi mtendaji wa Action for Change. Leo hii tarehe 2 mwezi Novemba 2020. Naweza kuhitimisha kwa kusema kuwa kampeni zilifanyika katika hali ya amani na utulivu, kwamba kunapotokea hali yoyote ya sintofahamu, vyombo husika viliweza kuchukua hatua stahiki. Ndugu wanahabari, siku ya uchaguzi, yani election day au polling day. Siku ya uchaguzi, watazamaji waliofanya kazi chini ya ACHA walitembelea jumla ya vituo vya kupigia kura, yani polling stations vipatavyo 715 na maeneo katika majimbo ya uchaguzi Tanzania bara. Watazamaji waliokuwa chini ya ACHA walitazama uchaguzi kuanzia vituo vilipofunguliwa, kuhesabu kura, majumuisho na kutangazwa kwa matokeo ya nafasi za udiwani kwenye kata, ubunge kwenye ngazi ya majimbo na kutangazwa kwa matokeo ya urais katika ngazi ya taifa. Kama nilivyosema hapo awali, hayo maeneo yote tulikuwepo kushuhudia au kutazama. Katika siku husika, taasisi ilishuhudia mazingira mazuri ya upigaji kura kutokana na utaratibu mzuri uliowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwamba pamoja na mambo mengine, ACHA ilishuhudia akina mama wenye watoto wadogo, wazee na watu wenye ulemavu wakipewa kipaumbele. Kadhalika, taasisi iliona wananchi wakienda kupiga kura kuchagua viongozi wanaowapenda kwa amani na wakiwa huru. Hali tuliyoiona kwenye vituo vya kupigia kura tulivyotembelea ilidhihirisha kuwa maandalizi yalifanyika vema, kwani hakukuwa na malalamiko ya upungufu wa vifaa vya uchaguzi wala hakukuwa na misururu mirefu kama miaka mingine. Na maana hata vituo vya kupigia kura viliongezwa mwaka huu ili kuweza kukabiliana na ile hali ya kuondokana na misururu mirefu wakati wa kupiga kura. Aidha, tulishuhudia kuwepo kwa maafisa wa kutosha wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuongoza na kusaidia wapiga kura na kuhakikisha usalama kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa ujumla, Tume ya Taifa ya Uchaguzi tutaipongeza kwa maandalizi mazuri. Katika baadhi ya vituo, watazamaji waliofanya kazi chini ya ACHA walishuhudia mabishano baina ya maafisa wa uchaguzi na mawakala wa vyama vya siasa kabla ya kuanza zoezi la upigaji kura na kabla ya kuanza kwa zoezi la kuhesabu kura. Matukio baada ya uchaguzi, post election phases. Tarehe 29 Oktoba 2020, baada ya kukamilika kwa zoezi la upigaji kura, mgombea urais wa Chadema aliongea na vyombo vya habari na kutamka kutokukubaliana na mwenendo wa matokeo yatakayotokana na uchaguzi kwa madai ya ukiukwaji mkubwa wa sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi, na kusisitiza kuwa matokeo ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 28, 2020 sio halali. Kuanzia saa 4 asubuhi siku ya Alhamisi tarehe 29, 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilianza kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi wa urais. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na tume, majimbo yote ya uchaguzi yakiwa yameshahakikiwa na tume, mgombea wa CCM aliinuka kuwa mshindi na akifuatiwa na mgombea wa Chadema. Kura zilizohakikiwa na kutangazwa na tume. Mfumo wa kutuma matokeo ulionekana kufanya kazi vizuri. Hatukusikia hitilafu za utendaji wa mfumo kipindi chote tulichokuwa kwenye kituo cha kutangazia matokeo ya urais. Na ndugu wanahabari, na nyinyi wenyewe mnaweza mkawa mashahidi kwa sababu wengine mlikuwepo, na matokeo ya urais yaliweza kutoka mapema ukilinganisha na miaka mingine, ikionyesha kwamba mfumo wa kujumlisha kura za urais ulikuwa umeboreshwa sana. Kwa muktadha huu na kuzingatia taarifa kutoka kwa waangalizi wetu katika muda wote wa uchaguzi, tunaweza kusema kwamba kampeni za uchaguzi kwa kiwango kikubwa zilifanyika kwa amani na utulivu. Hatukuona vitendo vya uvunjifu wa amani, japo taarifa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha matukio yaliyoashiria uvunjifu wa amani kwenye maeneo machache. Kwamba wananchi wenye sifa ya kupiga kura walijitokeza kwenda kupiga kura kwenye vituo vilivyopangiwa kuchagua viongozi wao kwa amani na utulivu na wakiwa huru. Kwamba tuliona maafisa wa uchaguzi wakikubaliana na utaratibu wa kuhesabu kura na kukubaliana vigezo vya kutambua kura halali, kura zilizoharibika na kura zenye migogoro. Vituo vyote tulivyo Tembelea tulivyovitazama, hali ilikuwa ni shwari sana. Walikuwa wanakubaliana mawakala waliokuwepo na wale maafisa walikuwa wanakubaliana kwamba hii kura ni iko vizuri, hii imeharibika, hii haieleweki, kwa amani kabisa. Kwa taarifa hii tunaziomba mamlaka zinazohusika na usalama na uchunguzi, usalama na uchaguzi kuendelea kudumisha misingi ya amani na utulivu iliyopo nchini, kwa sababu tumemaliza uchaguzi lakini bado kuna maisha yanaendelea mbele, bado kuna watu wanazungumza sana kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika na usalama na uchaguzi zisiende likizo, ziendelee kuwepo kazini ili kuhakikisha kwamba utulivu na amani iliyopo nchini vinaendelea kuwepo. Lakini vile vile vyama vya siasa ambavyo havijaridhika kwa namna moja ama nyingine na mwenendo wa uchaguzi, tunawasihi wafuate sheria na kanuni za nchi zinazohusiana na uchaguzi kudai haki zao badala ya kutumia njia ambazo zinaweza kuhatarisha usalama na amani ya nchi. Sheria na kanuni ziko wazi kabisa, zinaeleza kama mtu hajaridhika na uchaguzi afanye nini. Kwa hiyo na sisi tunawasihi na kusisitiza vyama vya siasa ambao hawajaridhika wafuate hizo sheria na kanuni ili kuona kudai hizo haki zao ambazo wanaona hazikufuatwa au wanapoona palileta shida wakati wa uchaguzi. Lakini vile vile jambo la muhimu sana, tunawasihi wananchi kuendelea kudumisha misingi ya amani na utulivu iliyopo nchini. Kila raia anatakiwa kuwa mlinzi wa amani iliyopo. Kila raia anatakiwa kuwa mlinzi na kutunza amani na usalama tulionao katika nchi yetu. Hitimisho. Chaguzi zote zinapaswa kusimamiwa na kanuni zinazoeleweka na wadau wote. Uhalali kisheria, uwazi, usawa, uhuru na kutokuwa na upendeleo. Kwa kiwango kikubwa tunaweza kusema kuwa kanuni hizi zilizingatiwa katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kigezo kikubwa cha uhalali na hadhi ya uchaguzi ni imani walionayo wadau kwenye mamlaka zinazosimamia chaguzi. Aidha, ni muhimu pia kuwepo kwa maelewano baina ya maafisa wa uchaguzi na vyama vinavyoshiriki kwenye uchaguzi kuwa mazuri na kuaminiana muda wote wa uchaguzi ili matokeo ya mchakato wa uchaguzi yaweze kuheshimiwa na pande zote zinazoshiriki uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi yanatakiwa kuheshimiwa na kukubaliwa na watu wote na si sehemu tu ya watu, mfano waliotangazwa kushinda uchaguzi. Mwisho, ni matarajio yetu kuwa wadau wote wa uchaguzi watafanya tathmini ya mwenendo wa uchaguzi ulivyokwenda na kujipongeza kwa jinsi sheria na kanuni zilivyofuatwa na kuendelea kuwepo kwa amani katika nchi yetu. Na vile vile kufanyika kazi katika maeneo yaliyokuwa na kufanyia kazi katika maeneo yaliyokuwa na changamoto ili kuweza kuboresha chaguzi zijazo. Ni kwamba mmeona tukisoma taarifa yetu kuna maeneo tunasema kulikuwa na changamoto, haijalishi ni nzuri ni ndogo kiasi gani. Tunaomba kutoa wito wadau wote wanaohusika, kama kitu kilihusu tume ya uchaguzi, kufanya tathmini ili kuweza kuboresha uchaguzi ujao. Kama kitu kilihusu jeshi la polisi au TAKUKURU au wananchi wenyewe, kila mtu kwa mahali pake na kwa nafasi yake anatakiwa kujitathmini na kutathmini zoezi zima lilivyokwenda, sio kwa kusudi lingine lolote, bali kwa kusudi la kuboresha chaguzi zijazo, kwa sababu mwisho wa uchaguzi mmoja huwa ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Na tungependa sana amani ya nchi yetu iendelee kuwepo, na tungependa sana demokrasia iweze kudumishwa, na tungependa sana chaguzi zinazofuata mbele yetu ziwe zimeboreshwa zaidi, kama tulivyoona huu uchaguzi ukilinganisha na ule wa 2015,